Jina hili la Tatu Mzuka ni maarufu sana katika jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania, na umaarufu wake umetokana na vitendo vya uhalifu vinavyofanywa na vijana wanaotumia usafiri wa pikipiki maarufu bodaboda ama toyo.
Leo Sharon, leo tunaenda kumwona.
Jina la Tatu Mzuka limetokana na idadi ya watu wanaokaa kwenye pikipiki moja kwa lengo la kutekeleza uhalifu, wakiwa wawili katika kiti cha abiria na dereva mmoja. Hiyo ndio sababu kubwa iliyowapelekea vijana hawa wasanii kuanzisha kundi lao waliloliita kwa jina hilo hilo la Tatu Mzuka, ili kuwaelimisha vijana wenzao kuachana na vitendo hivyo vya uhalifu.
Athari ni kubwa sana. Watu wengi pia, ani mpaka hii idea sikuipata ni watu tofauti tofauti, ile kuzungumza, leo nimekabwa hivi, Tatu Mzuka amepita na simu yangu, Tatu Mzuka amefanya hivi, Tatu Mzuka amefanya hivi. Tukaona tutumie sasa sanaa yetu kuwaonyesha watu zile athari na kuelimisha watu kupitia Tatu Mzuka.
Elimu hiyo hutolewa kwa njia ya video fupi ambazo zinaelezea madhara ya kujiunga katika uhalifu, vile vile zinatoa elimu kwa familia na jamii kwa ujumla jinsi ya kuwalea vijana wao ili wasijiingize katika vitendo hivyo vya uhalifu. Athumani Ali Walele ni miongoni mwa waigizaji wa video hizo ambaye ameigiza kama profesa anayewafunza vijana kuwa katika maadili na kuzingatia elimu.
Katika familia, Tatu Mzuka inafundisha kwamba kama unakuwa na familia, uko na watoto wako, pia watoto unaweza kuwafundisha. Kwa mfano, mtoto anaweza kukwambia kwamba sasa hivi baba ameenda shule, na ukahakikisha kwa mtoto ameenda shule. Kumbe mtoto hajaenda shule na ameenda kwenye mambo yake ya tofauti. Atakutana na vijana huko mtaani and then atafanya mambo ambayo yasiyofaa. Ina maana Tatu Mzuka pia inafundisha kwamba maisha ya familia pia inakwenda namna gani.
Vijana hawa wa kundi la wasanii la Tatu Mzuka wanasema kwamba moja ya malengo ambayo yamewasukuma kuanza kutoa elimu hii ni baada ya kushuhudia madhara makubwa ambayo yanawapata baadhi ya vijana hao baada ya kukamatwa, vile vile madhara ambayo wanayapata watu wanaoibiwa.
Yaani hususani wanawakamata vijana wa pikipiki, wanawadanganya kwamba nipeleke mahali fulani, wanakuja kama abiria, alafu wanatumia sindano za series zile ambazo ni za sumu, wanawachoma nazo shingoni. Kwa hiyo vitu kama hivyo tumeona ni vitu vibaya sana.
Mimi hapa nimecheza kama mwanafunzi ambaye sifiki shuleni bila kuchukua vitu, naenda nikachukue nikauze. Nachukua bangi naenda nauza, natembeza ili nipate mahitaji. Vijana wengi ndo wanafanya hivyo, wanatumia sana madawa kulevya, bangi ndo vitu wanaotumia kwa sasa. Kwa hiyo sisi hapa kama sisi tunatumia hivyo ili kuwaelimisha vijana.
Yaani nilikuwa napita na gari kama hivi, nachukua abiria maeneo fulani hapo Kidemi hivi. Nikaona chochoroni watu wamepaki pikipiki, wamemfuata mtu akaenda kumpora simu na kumsachi na kumpiga bapa.
Video hizi huoneshwa katika ukurasa wa YouTube wa vijana hao na katika majukwaa mengine ya mitandao ya kijamii, huku lengo likiwa ni kuwafikia watu wengi zaidi kupitia njia ya runinga.